Ndani ya studio na wakili Joseph Mwakatobe kutoka Mamlaka ya Vizazi na Vifo. Tunaangazia namna jamii inavyoweza kutatua migogoro ya mirathi. Sasa mtu anapokuja Rita, anataka kuandika usia wake, mna utaratibu koje? Anaingia, mnampokea, mnamwelekeza vipi na kitu gani kinatoka mpaka anatoka pale akiwa na document ikiwa imesimama?
Jambo la kwanza sisi tunathamini mtu anapokuja akiwa na nia yake ya kutaka kuandika wosia. Kwanza tunampa elimu kwa muda mfupi, ajue kile ambacho anataka kukifanya ni kitu cha namna gani na kina faida gani kwake na kwa vizazi ambavyo anataka kuviachia wosia. Kwa sababu kwanza kupata ile elimu inamsaidia yeye kuweza kufanya maamuzi, kwa sababu katika vigezo mojawapo vya kuandika wosia, kwanza ni kuandika wosia bila kushurutishwa, kuandika kwa hiari, kuwa na akili timamu na pia umri wa utu uzima, kwa maana kuna miaka 18 kuendelea. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo lazima avielewe, kwa sababu nia yetu ni kwamba wosia unapoandikwa usije ukabatilishwa mahakamani. Tumeanza kuona kwamba kuna wosia zinapingwa mahakamani, kwa hiyo zinakuwa hakuna faida tena ya hata huyu mtu aliyeandika wosia. Sasa vile vigezo vya msingi basi tunamuelekeza mtu, na kama amekidhi sasa basi tunapata muda wake, fursa yake, faragha na yeye tunaandika. Baada ya kuandika akishadhirika, lazima sasa awe na mashahidi wasiopungua wawili. Kwa hiyo mtu anajua kusoma na kuandika, basi hao mashahidi basi tunapanga.
Kwa hiyo anakuja nao hapo ofisini.
Kuna wengine wanakuja nao tunaandika na wanampaka wanasaini wanaondoka. Wengine sasa wanapanga muda kwamba labda aje baada ya siku moja au siku mbili ili awapange mashahidi wake, basi waje kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho amekifanya.
Mnawezaje kuondoa hiyo dhana ya mtu ameshafariki na kweli amefuata hatua mlizosema kwamba ukasomwe pale wanapozika, alafu ghafla likazuka na ni taharuki ya hakuwa na akili zake timamu huyo, lazima tu, hapana, hatutaki hiyo kitu. Mnaweza kuisolve vipi sasa?
Sasa ndio maana pale ambapo tunampokea sisi mteja kama sisi, huwa kuna maswali mbalimbali tunamuuliza muhusika. Na ili kumthibitisha, unajua sio mpaka upate cheti cha dokta kujua kwamba huyu mtu akili yake imepungua au vipi. Yale maswali unayokuwa unamuuliza, unaweza kukuta kuna mtu anabadilika badilika. Unamuuliza na watoto wangapi, labda na watoto wanne. Baadaye anakwambia na mmoja. Baadaye unakuta kabisa kwamba hapa labda hajasu. Unamwambia hebu nenda kapumzike kwanza, urudi baada ya muda fulani ili tuweze kupata. Kwa sababu nia ni kwamba ikithibitika kweli kweli alikuwa hakuwa na akili timamu, huo sio unaweza kupingwa mahakamani. Sasa
Inawezekana alilishwa limbwata.
Kuna kitu umesema hapo kuhusiana na kwenda na mashahidi.
ile maana nzima inaondoka. Ndio.
Mnakuwa mna aina ya mashahidi mnaohitaji wawepo au anaweza kwenda na yoyote? Kwa sababu nimewaza kama mtu anakwenda na mke wake kama shahidi, alafu sasa kule siku ya mwisho ndio nasikia huyo ni mwanamke huyo alienda naye, si ndio shahidi wake?
Aha.
Kampa limbwata
Katika vigezo vya kuandika wosia ni kwamba shahidi hapaswi kuwa mrithi. Yaani yule ambaye mnufaika hapaswi kuwa shahidi.
Okay.
Anaweza kawa mmoja ni rafiki yako, mwingine anaweza kawa ndugu katika ukoo. Hao ni watu wawili ambao wanatakiwa wawepo katika kushuhudia ule wosia wako.
Na mara nyingi unapopinga mahakamani hizi wosia, vigezo vinakuwaga ni nini?
Kuna vigezo mbalimbali ambavyo vinafanya. Cha kwanza, mathalani hujamrithisha mrithi wako. Tunajua kwa mfano baba na mama wameoana na wana watoto. Warithi wake kwa mfano baba atakuwa ni mama na watoto na watu wengine ambao wataona wanafaa. Na kama ni mama vile vile atakuwa ni hivyo hivyo. Sasa kinatokea kwamba hujamrithisha mrithi wako, alafu hukuandika sababu za kutomrithisha. Zipo sababu zinaweza kumfanya mrithi asirithi. Lakini unakuta kwa mfano tumeshaona kuna wosia ambao umepingwa, na kwa sababu ulikuwepo mahakamani si mbaya kutokuzungumza kwa wosia mathalani wa aliyekuwa Mengi, kuna watoto hawakuandikwa katika wosia. Sasa kuto kumwandika mtoto ana haki ya kudai, na kama hukutoa sababu, kwa sababu lazima utoe sababu kwa nini sijamrithisha, na zile sababu zikithibitishwa na mahakama kweli zilikuwepo, basi kwa mfano sababu ya kwanza hizi ziko hasa kimaadili na hasa zinafanyika kwa wale watu wanaoandika hasa mazingira ya kimila. Mtasema mtoto anazini na mume au mke wa mwandikaji wa wosia, hiyo ikawa sababu. Mtoto amefanya uharibifu wa mali, kwa hiyo ule uharibifu utaweza kuhesabika kwamba ndio sehemu ya fidia ya hiyo.
fidia.
Mtoto hakumjali mzazi wake wakati anaumwa, hakujali. Kuna hivi vigezo vinaangaliwa. Sasa kama hujaviweka katika wosia, kueleza mimi na mtoto wangu fulani, lakini sijampa wosia kwa sababu 1, 2, 3, 4, kama hujaviweka basi anaweza kadai huyo mtoto na wosia ukapingwa mahakamani.
Wengine wanaweza kauliza uzito wenyewe wa usia ambao Rita mnakuwa umeuthibitisha kwa huyo muhusika unaweza kupingwa mahakamani au ndo moja kwa moja unakuwa umeshapata ithibati pia kimahakama kwa mtu yote asipinge?
Ndio. Ukija Rita, kama nilivyosema kwamba tunakupa kwanza ile elimu kidogo, Tupate kitu ambacho kilicho sahihi. Na ndio maana tunasema sasa huyu mtu kweli amekidhi kuandika wosia baada ya kujiridhisha na zile taarifa zake. Na wosia tunazoziandika hata zikipingwa mahakamani bado zitakuwa zimesimama kwa sababu zimefuata misingi na sheria.
Nataka kujua, maanake watu wengi wanafikiri wosia ni kwa watu wenye fedha nyingi sana. Kwa mtu wangu mwenye bodaboda ambaye ana bodaboda moja au mbili au baiskeli, wanaruhusiwa na wenyewe na kuja kuziandikisha pale?
Baiskeli.
Hilo tena ni swala zuri kabisa ambalo umeuliza mkuu. Kwa maana ni kwamba mali yoyote ambayo unadhani ukiondoka italeta mtafaruku, unapaswa kuandika wosia. Kuna mtu ana simu ya 500,000, kuna mtu ana simu anaweza kusema mimi sina mali lakini na simu. Simu yenyewe tayari inaweza kaleta mtafaruku. Kwa hiyo tunasema ni mali. Mtu yote mwenye mali ambaye unadhani kwamba ukiwa haupo watu wataanza kung'ang'aniana nani achukue, basi ni nafasi ya kuandika wosia. Kwa hiyo
Na anachokizungumza hapa, kwa sababu kifo hakina hodi. Kwa hiyo nashauri pia Ruhu, kwa sababu simu yako imetuzidi si wengine, ukaenda kuiandikia kabisa
Kwa hiyo anasema watu wangu wa bodaboda, watu wangu wa kazi zangu zetu hizi zote, hakikisha ni vizuri sana ukaziandikisha, kwa sababu hizo huwa zinaleta migogoro sana
kuziandikia.
Ni kweli, ni kweli.
sana sana. Mtu atasema bana, mimi nachukua bodaboda hii ni ya kakaangu, unajua, na kwa sababu ya jamii zetu wanaamini tu kwa sababu kwamba ni
Ya kakaangu ni kweli.
Na wakati mwingine inatokezea, unaweza kuwa katika familia kuna baba mkubwa na baba mdogo. Anapoondoka mdogo, baba mkubwa anakuja sana, anataka kuhodhi kila kitu na akataka kusimamia haki ambazo hazimuhusu pia, kwa sababu tu ya ile udugu na damu kwa pamoja katika familia.
Ni kweli.
Migogoro hii ni mingi.
Na ni mingi, na wanaoathirika sana kama nilivyosema ni wajane na watoto.
mingi sana na watoto kabisa.
Sasa ni vizuri kuandika wosia basi kuondoa hii migogoro.
Kuna maswali pia
Wakili, ikatokea aliyefariki alifuata hizo hatua zote, alikuja kwenu, aliandika wosia, akaweka atakayesimamia kwa wakati huo, na nyie mkasimama upande wenu, ikafika labda pahala kesi imefika mahakamani kwenye kugawa pale, ikatokea tu tunaona hizi kesi za mirathi zinachukua muda mrefu sana sana sana, yani hasara inakuwa ndefu.
Ndio.
Kuna namna mnaweza kurejea kusaidia?
Labda nizungumze kilicho sahihi na ukweli. Kesi zinazochukua muda mrefu za mirathi ni zile ambazo hakuna wosia.
Okay.
Zenye wosia, kwa sababu mahakama inathibitisha kile kilichopo, kwa sababu si umeshaandika kila kitu. Yaani inamthibitisha yule msimamizi wa mirathi, na msimamizi wa mirathi anagawa kulingana na wosia unavyosema, anamaliza.
Kuna hizi za msimamizi wa mirathi aliyekengeuka, ameamua tu kwamba ni mimi nimeamua nafanya hivi. Wale mna deal nao vipi?
Sasa wale ni kwamba wale ambao wanufaika au tunasema watu wenye interest na hiyo mirathi ndio wanakwenda kupinga mahakamani.
Zipo?
Kwa hiyo huyu aliyesimamia kama amekengeuka anaondolewa, anawekwa mwingine.
Okay. Na nyie mnaweza kusaidia hapo?
Mara nyingi hata sisi tunasimamia mirathi za migogoro, zile ambazo mtu hajaandika wosia, na au kama aliandika wosia ametutaja tunasimamia, au kama hakuandika wosia lakini kuna mvutano katika familia nani asimamie mirathi. Migogoro ya namna hii inaweza kuchukua muda mrefu sana. Mwisho tunateuliwa sisi kama tunasema neutral party, mtu asiye na nani na upande, na tunasimamia mirathi nyingi za namna hiyo. Kwa hiyo tukishapewa ile jukumu la kusimamia mirathi, basi tunaendelea na usimamizi wa mirathi na kumaliza mirathi
No, okay. Kwa hiyo leo kama kuna familia inapitia changamoto hiyo ya mirathi, wanaweza wakafika RITA kwa hali yoyote ile wakasaidiwa.
kabisa. Wakafika RITA na wakapewa ushauri wa kisheria na kusaidia katika swala hilo.
Kwa sababu sasa nimeuliza hivyo, kuna wengine wanakata tamaa sasa, hawajui cha kufanya, hawajui waende wapi.
wanamwachia Mungu.
Mwanasheria mwenyewe kashazidiwa,
Ni kweli.
Kabisa.
mjomba mmoja kashashikilia mali, humuelewi.
Na kitu cha msingi wajue kwamba RITA ni taasisi ya serikali, ni taasisi pia ya kisheria. Saa nyingine watu wanakwenda kwa wanasheria wanashindwa labda kutokana na gharama. Lakini RITA ni taasisi ya serikali, utapewa ushauri bure na maelekezo bure ili ufikie malengo ambayo unataka kuyafikia.
Safi sana. Sasa
Maswali ya baadhi ya wale ambao wanasikiliza. Chet Chuma anasema, mimi swali langu kama mwanasheria, baada yani kuja amefariki yule aliyosimamia pia na mimi nimefariki, watoto wanapataje haki? Anataka ufafanuzi. Chet Chuma ameuliza hivyo.
Ni swala lile kwamba kama nilivyosema, anapokuwa amefariki msimamizi wa mirathi, ndio maana tunapoandika sisi wosia tunaweka yani mbadala pale ambapo huyu umemteua kuwa msimamizi akafariki, basi mbadala wake atakuwa nani? Kwa ni vizuri katika kuandika wosia, kwa sababu kweli sisi binadamu, inawezekana umeniteua mimi nikawa msimamizi, lakini wakati umefariki hatujapita muda mrefu na mimi nikafariki. Kwa hiyo sasa utaratibu unakuwaje? Kwa hiyo tunawekaga na mbadala, endapo huyu wa kwanza ataondoka, basi wa pili atakuwa.
Hivi ilishatokea mtu ameandika mirathi yake na hakuwa na mtu wa kusimamia kwa sababu haamini watu, akasema kabisa mimi sina mtu wa kusimamia kwa sababu siwaamini, watoto wangu watateseka.
Wapo wanaosema wanaweza wakapeleka, wengine wanapeleka hata kwenye taasisi za kidini.
Utakuta mali zake anasema hizi mali tunatoa wakfu labda kwa taasisi fulani.
No, mwingine anataka watoto wake wazipate, lakini haamini labda watu wanaomzunguka kwenye kusimamia ili watoto wake wazipate watakapokuwa kubwa.
Wapo ambao wanaiteua RITA, wanaweza kusema bwana, mimi kama msimamizi wa mirathi awe RITA kama taasisi ya serikali ili haki kwa wanangu zifike, na hiyo tunafanya.
Kwa hiyo RITA ndio inakuwa inasimamia. Sasa hapa Joseph, nimekuona wewe unatoka mamlaka ya vizazi na vifo.
RITA inasema
Hebu tuzungumzie.
wakala wa usajili, filisi na udhamini RITA.
Wakala wa usajili.
Yeah.
Yeah.
Vizazi mnafanyaje kazi?
Swala la vizazi ni sisi tunasajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa. Ukisikia mambo vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya vifo, kama nilivyosema ndoa, talaka, vyote vinatolewa na wakala wa RITA.
RITA.
Na hapo hapo nilikuwa nataka nimuulize swala, ingawa tuko katika hili ambayo tumeiangalia, kuna namna ya kwamba kufunga ndoa na kuna aina za ndoa ambazo nyinyi mnazitambua.
Ndio. Ndio.
Ziko za bomani ambazo ndio serikali, ziko za kimila, ziko za kidini.
Kidini. Ndio.
Aina tatu za ndoa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ni kweli kwamba wale ambao wanafunga ndoa pasipokuja RITA, hizo ndoa zinakuwa hazitambuliki kwa upande wa serikali na kuna vitu ambavyo wanaweza kuwa wanavikosa pia?
Hili tena la kujaribu kusaidia kujua kwamba RITA inachofanya ni kutoa leseni za kufungisha ndoa kwa taasisi za kidini, kwa mfano mashehe, mapadri, wachungaji, ile leseni za kufungisha ndoa wanapewa na RITA. Ukienda kwa makatibu tawala wa wilaya kisheria, wao pia wanafungisha ndoa, ndio zile za bomani. Na wale wakuu wa mila nao kuna utaratibu wao wa kufungisha ndoa. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba mtu amefunga ndoa, kile cheti anachopewa cha serikali ndio cha kinatoka RITA. Ehe, kile cheti anachopewa ni kinatoka RITA.
Kwa hiyo nakuwa nimeshatambulika na RITA.
Umekuwa tayari ushasajili ile ndoa yako. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ndio hiyo utekelezaji. Kwa mfano umefunga ndoa yako, umepata kile cheti. Sasa kuna wale ambao watu nini taasisi za dini wanafungisha ndoa, labda wanatoa kile cheti cha dini tu, hawatoi kile cha serikali. Ndio tunaowasisitiza kwamba toeni na vyeti vile vya serikali ili ndoa yake isajiliwe sasa kwa msajili mkuu wa ndoa ambaye ni ofisi ya RITA.
Kuna madhara gani ya kutopata hiyo leseni ya RITA, na hasa kwenye kuzingatia masuala ya wosia na
Na hilo lina muhimu, kutokuwa na cheti cha ndoa unapoteza ile haki ya kuonekana kwamba wewe ulikuwa ni una ndoa na huyu muhusika. Na ndio maana tunawasisitiza pamoja na kutoa vyeti vya dini kwa dini husika, hebu toeni na cheti kile cha RITA ili huyu aandikishwe au asajiliwe sasa kwenye daftari la ndoa la msajili.
Wakili, kwa nini hiyo swali linakuja Salim?
Fanya bidii upate cheti bwana.
Kuna watu wanafunga ndoa, kumbe wanaishia kupata hicho cheti cha dini. Sasa inatokea muhusika amefariki, tunafika kwenye hizo stage sasa za mirathi.
Ndio.
Wake wanatambulika na yeye anakwenda na cheti chake akiamini kwamba yupo kwenye list au hata wale watoto. Sasa kumbe ndio inakuja kugundulika wewe uliolewa una cheti cha dini.
Ni kweli, ili hasa kwa wanandoa ndio tunasisitiza hilo la muhimu. Unapofungishwa ndoa hakikisha unapata kile cheti cha serikali. Anayekufungisha ndoa lazima akwambie bwana, nipate na mimi kile cheti cha serikali ili ndoa yangu itambuliwe na msajili wa ndoa. Kwenye upande wa watoto hamna shida. Unajua sheria ya watoto imemlinda mtoto yoyote. Siku hizi walikuwa wanasema kuna mtoto wa ndani na wa nje. Sasa hapana, sheria inataka watoto ni mtoto.
Mtoto ni mtoto.
Hakuna mtoto wa nje ya ndoa wala wa ndani, wote ni watoto, wana haki sawa. Kwa watoto hamna shida, ila kwa wanandoa ndio changamoto iliyopo kwamba bila kuwa na kile cheti cha serikali ambacho kinatambuliwa inakuletea shida.
Ndo hapo sasa.
Pata kile cheti cha dini, pata na cheti kile cha serikali.
Inaathiri vipi mtu anapokuwa anafanya mambo yake na anataka kutoka nje ya mipaka, hasa unapozungumzia hata kusafiria na kutambua ndoa, familia inapohama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kukosa kule kama ni kwa mwanamke pia au mwanamume ndoa yake kutambulika?
Inaathiri kwa sababu kama ukipeleka cheti kingine, tunaona sisi hata kwenye balozi mbalimbali, ukipeleka cheti bila kupata kile cheti ambacho cha serikali wanakwama. Kwa hiyo wanarudi tena RITA ili sasa tuwathibitishe kwa kuwapa kile cheti cha nani.
Inakuwa kama ni da namba yako ya ndoa.
Kwa hiyo ni muhimu watu wanandoa kuzingatia kwamba wapate cheti hicho cha usajili kutoka RITA.
Haya sasa wadada tuchangamke, tunaolewaga tu.
Sasa wale wa vya dini peke yake.
Kuna watu Joseph wanakuja hawajui wafanyaje, wampe nani urithi wake. Na nyinyi mnasaidia vipi? Kwa sababu watu wanaowasema nyinyi hamwafahamu, lakini anasema huyu mkorofi sana, huyu sitaki kumpa. Huyu bana alifanya hivi, huyu alifanya hivi. Na wote ni watoto wake pengine.
Sisi mara nyingi tunasisitiza. Unajua inawezekana mtu, watoto ni wakorofi kweli, lakini katika ukorofi wake haumsababishi akose haki yake ya kurithi. Tunaweza kumwambia mwana, sasa sio lazima umnyime kabisa, wewe una vitu vingi. Basi unampa hata baiskeli, kama magari utawapa wengine, mpe basi hata baiskeli. Yaani urithi huwa mtu hapimi kwamba mnataka nipate 100 huyu apate 20. Urithi ni kwamba mwenye mali ndio anaamua. Maadam ni mrithi, basi wanaweza kukupa baiskeli, mwingine akampa nyumba. Yeye ndo anajua kwamba huyu nimempa nyumba, anaweza kuilinda hii nyumba na kuwasaidia wengine.
Huyu nikimpa nyumba leo, kesho haipo, kashauza.
Watauza kwa bora apewe baiskeli.
Kwa hiyo ni rahisi wewe kujua kwamba familia yangu naiacha vipi kutokana na mgawanyo unaofanya.
Na kuna swali lingine moja kabla Rama haja kuuliza.
Kuna maswali
Ndio.
Kuna kodi ya urithi.
Kodi ya urithi. Labda nifafanulie vizuri.
Yaani wale unaowarithisha watatakiwa kulipa kodi.
Ndio. Hapana, katika masuala ya mali, hata tena kwenye mambo ya urithi, kuna vitu vingi vimeangaliwa katika hilo, kwa sababu yeye anarithishwa kutokana na kile mali iliyopo.
Yeah.
Ndio maana hata kama unahamisha, kuna vigharama vidogo vidogo vitaweza kujitokeza kwenye kuhamisha labda umiliki, kama ni nyumba sasa kutoka kwenye nyumba ya huyu marehemu kwenda kwenye jina la yeye.
Majina
Kwenye pale kuna vigharama vidogo vidogo vitakavyokost, lakini hakuna kodi maalum kwamba
Kama ni fedha labda milioni 300 inatoka kwenye account yangu inakwenda kwenye account ya kijana wangu.
hakuna. Sana sana labda ni zile gharama za kibenki labda zitafanyika za kutoka kwenye akaunti moja kwenda nyingine.
za kibenki za ku. Kwa hiyo hapa gharama iliyopo ni ninapokuja kuandika urithi wangu tu.
Gharama utaipata tu kwa wakati wa kuandika wosia, na kama nilivyosema
Nakuandika.
Usia, yes.
serikalini gharama ya juu kabisa ni shilingi 300,000. Huyu tunamsema mwenye mali zaidi ya milioni 500. Lakini kwenye mali hizi chini kuna 20,000, kuna 40,000, kuna 50,000 kulingana na mali.
Okay. Kwa sababu kuna mataifa yaliyoendelea na hicho kitu kinaitwa inheritance tax, kwamba ukipata fedha za urithi inabidi uzilipie kodi.
zikatwe kodi.
Hapana, kwa upande wa hapa kwetu swala la kodi hasa kwenye masuala ya mirathi kidogo yamezingatiwa.
Sawa.
Yeah.
Kuna maswali hapa wanaosikiliza pia kupitia 0772343737 1 anauliza, ikiwa mimi nimeandika na baada ya kuandika nikakorofishwa na wale waliniko hai bado naweza kuja kubadilisha?
Wosia unabadilika kadri unaoishi wewe mwandikaji wa wosia, unaweza kuubadilisha wakati wowote. Lakini sasa kama nilivyosema, kwa kuzingatia ukorofi unategemeana. Kweli kuna wengine wanaweza kusema kwamba mimi watoto wangu wamejaribu kuniua, mimi watoto wangu hawanijali na niko hapa. Wengine, kuna mzee mmoja aliwahi kusema kwamba mimi niko Dar es Salaam na watoto wangu wako Dar es Salaam, nimeugua miezi mitatu na wanajua, lakini hakuna hata mmoja hata alimpigia simu. Sasa kuna mazingira mengine unaona kabisa hao watoto wanataka ufe ili tu wapate nini? Mali. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo vinaangaliwa, lakini vikithibitishwa basi hayo yanafanyika.
YouTube kuna mtu alikuwa anasema swali lake kwa wakili ni kama amekuja kuandika usia labda na gari moja, alafu kadri anavyoendelea kuishi gari likaongezeka, inakuwaje hapo?
Gari zinaongezeka.
Je, anaweza kuja kuongeza au anaandika tena usia mwingine?
Hapana, kuna kitu tunaita codicil, yani kama nyongeza. Mtu anaweza kadi mali zinaongezeka, anaweza kaandika nyongeza ya pale alipo. Ama wengine wanaandika, kuna wosia ambao mtu anauandika ule wa general kwamba endapo mali zingine zitaongezeka na zigawa katika utaratibu gani. Kwa hiyo haikusumbui kuandika mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Unaweza kuandika mara moja, kwa hiyo hata mali zikiongezeka ama zikapungua hazitaathiri ule wosia wako.
Huyo ni Sele Santos, lakini kuna James Njua anasema mbona kama discussion imekaa kwa wanaume tu ndo wanakufa. Inakuwaje kama atakufa mwanamke?
Mara kimfumo unajua mara nyingi kimfumo kwamba tunajua kwamba asilimia kubwa wanaoamiliki mali walio wengi wanaonekana kama ni wanaume. Lakini sasa hivi mambo ni tofauti.
Wanaorithiwa
Kuna akina mama pia nao wana mali nyingi tu na wanaandika wosia
wanarithiwa pia.
Wanarithisha.
wao. Kwa hiyo hii inawahusu wote, wanaume na wanawake.
Haibadilishi kitu kama akija ni mwanamke wala mwanamke, mwanaume.
Haibadilishi, utaratibu ni ule ule.
Kwa mimi naweza kaa na mali zangu nyingi nikaandika tu ikitokea nimefariki nataka mali zangu, mume wangu, watoto wangu, na naweza pia.
Unaweza kabisa kuandika.
Kuna hoja nyingine wanasema hapa, baba kaandika wosia na yupo hapo, lakini baadaye wale wote walioandikiwa kafa, kabaki mwenyewe hapo.
Yeah. Kweli hayo inatokea, na ndio maana kuna umuhimu wa kurekebisha.
Anakuja ruki.
Kwa hiyo sio unaurekebisha kwa kadri ambavyo unaendelea kuishi na matukio mbalimbali yanatokea.
So ile kila mtu yuko Rita pale anasema leo mfute Ruki mweke
Ndio.
Naamka asubuhi.
Rama. Alafu mtoe Rama mweke Ruki.
Naamka asubuhi na sukari yangu, nafika pale Rita, wakili nimekuja nimebadilisha. Yule Rama jana amenijibu shangazi yake vibaya, atasumbua, futa.
Kuna wengine wanauliza kitu ambacho inawezekana pia kufika Rita. Huyu anasema mimi nilikuwa naulizia nawezaje kurejesha urithi wangu ambao nimedhulumiwa au kuuzwa ikiwa tayari pia ameshaingia huko.
Na yeye mwenyewe.
Sasa hapo huyu nafikiri kurejesha urithi
Anarejeshaje?
Ambao huna.
Ambao umeuzwa, yani kwamba kama ana si ndio hapo ngumu, kwa maana haikuandikwa na wala haikusajiliwa Rita, inakuwa ni ngumu.
ambao huna ni ngumu, ni ngumu. Hapana, ni ngumu.
Ameandika hello, baadaye kaandika hivyo tokaulizia. Kuna mwingine anasema hapa, sisi ambao tunaoa tunaacha, tunaoa tunaacha, unaweza ukajikuta umeandika aliyekuwa mke na baadaye ukaweka na wengine, ukaacha ukaoa, ukaacha ukaoa. Hii inakuwaje? Unafuta ndoa ndio.
Ni jambo la muhimu. Unajua kama nilivyosema, changamoto hizi zinazojitokeza kila siku mwanadamu anazo. Unapoona kuna mabadiliko yametokea, wahi mapema kufanya mabadiliko.
Kwa sababu ukaondoka kabla hujafanya mabadiliko, kile kilichokuwepo ndicho kitakachosimama. Kwa hiyo ni vizuri kwamba kama kuna mabadiliko yametokea, fanya mabadiliko basi kwa haraka ili uweke taarifa zako sahihi.
Na amezungumzia swala la kuoa na kuacha. Salim amenikumbusha niliwahi kushuhudia kesi moja hivi, tuliandikia taarifa. Jamaa alikuwa na mke wa kwanza kabisa ambaye hakuachana naye, yeye tu aliondoka akaenda akaanzisha familia nyingine, ila yule legally mke wake wala hakuwahi kumpa talaka, aliamua tu kuondoka kwenda kwa mwanamke mwingine. Sasa alifariki akiwa mikononi mwa mwanamke mwingine ambaye bado hajamuoa, ila ndo ameshakaa naye karibia mwaka. Hiyo kesi ilikuwa kubwa sana, ilikuwa kibamba, na sidhani kama imeisha hadi leo.
Na hiyo kwa mtazamo tu kwamba yule mke ambaye wa kwanza alimwacha, madam hakuna talaka, anasimama kama mke na anatapaswa kurithi kama mke. Na ndio maana kwamba kama inapotokea matukio haya bwana umemtaliki, lazima cheti cha talaka kitoke, na RITA naye anahusika hapo hapo. Kwa maana kwamba vile vyeti vya talaka vinatoka pia RITA. Baada ya mahakamani ndoa imevunjika, basi upate cheti cha talaka. Sasa bila kuwa na hiyo cheti cha talaka au hukumu ya mahakama kwamba ndoa imevunjika, ataendelea kuhesabika kama ni mke na ana haki ya kurithi.
Kazi zenu ngumu sana unafanya.
Ni majukumu ambayo kwa sababu tunaishi na jamii, kazi za kijamii, basi tunaenda nazo.
Unaweza kukuta yule ambaye anakuwa dhamana katika kuja kutoa kuthibitisha ithibati ya RITA juu ya wosia akajikuta anaingia katika mambo mengine, anaona mauzauza, kisa tu familia imekuja wamekosa mali.
Na kazi yao kweli ngumu Salim. Mtu anasema nilikuwa na cheti cha ndoa cha serikali, nikaenda kwenye kukata bima kikakataliwa, ikarudi tena RITA.
Kazi ngumu. Ni kweli na
Hii la msingi sana juu ya vyeti ambavyo vinatolewa na hasa hizi ndoa za kidini, hata hizi za kimila katika aina tatu ambazo RITA pia wanatambua juu ya ndoa, kwamba kupata ithibati ya RITA ni muhimu kwa kila mtu, kwa sababu baadaye kuna mambo yanajitokeza.
Ndio.
Lakini wafungishaji ndoa, sijui kama kuna mpango wote wa kuwarasimisha, na sio kuwarasimisha, kuwashurutisha, ili pale ndoa zinapofungwa lazima watoe na wasitoe tu zile ambazo zinaambatana na mambo ya
Na hili bado tunaenda, ni swala la elimu. Unajua vitu vingine mwanadamu anahitaji uelewa zaidi na zaidi, na hiyo ndio tunaifanya. Na pia tunawaambia watu, kwa sababu hii ni taasisi serikali, wasisite kuja kuuliza kama kuna jambo ambalo wanadhani hawalielewi. Kwa sababu kutokuelewa napo kunaweza kukuondolea ile haki yako ya msingi. Kupata kuelewa ni jambo la msingi. Kwa hiyo haya mambo yote yanafanyika, wanaofunga ndoa, leseni za kufungishwa ndoa, vyote hivi vinafanyika na RITA. Kwa hiyo ni vizuri wakapata uelewa na elimu hiyo iwasaidie katika
Na ndio maana Salim, ukifuatilia sasa hivi vijana wengi wanafunga ndoa kiserikali kwanza, alafu ndio wanafunga ndoa kidini. Mimi nimechunguza hiyo.
dini.
Wengi yani wanafunga ndoa kwa pale
Serikali.
kwa makati, kwa ukuu wa wilaya.
sio kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya. Wanafunga pale kwanza, alafu baadaye ndio wanakuja kufunga hii ndoa yenye mchungaji au yenye shehe. Hiyo inakuwa kama ya sherehe ya pili. Sijui kwa nini, ila leo nimepata jibu sasa. Kumbe baadaye inakuwaga na changamoto kama kile cheti hamna.
Changamoto kubwa sana. Joseph, hamna mpango wa kufungua kitengo cha kuunganisha watu ili muweze kuwaoza pale? Maana
Mimi ni RITA yaishe.
Sasa kazi yetu kubwa ni kuwasaidia wale, kwa sababu watu wana imani na dini zao na taratibu zao. Sisi ni kuwawezesha kwamba waweze kupata hicho wanachohitaji.
Mimi nilitamani hicho ulichokisema kwamba shekhe yeyote au padri yeyote au mchungaji anapofungisha ndoa anatakiwa aambatanishe na watu wa RITA pale atakapokuwepo
Kabisa kabisa.
Au umesema mnawapa leseni ya kuweza kufungisha ndoa.
ili kutoa hiyo. Nilitamani hivyo. Yaani zile leseni ziwepo.
Ndio.
Hakuna utaratibu ambapo pengine vyeti vyote rasmi vitoke pale, hata kama ni kwa ajili ya cheti cha kidini, lakini kiwepo tayari na taarifa rasmi za RITA, ili hata niwe na cheti ya kimoja tu.
Ndio hilo ambalo nimezungumza.
Yaani kilichopo hapana, unajua kikubwa ni kwamba masuala ya imani serikali haiingilii swala la imani.
Hakuna namna.
Taratibu za ndoa zinatofautiana kulingana na imani. Sasa kwa mantiki hiyo sisi tunahakikisha tu kwamba huyu ambaye sasa kulingana na imani yake amepewa mamlaka ya kufungisha ndoa, basi ahakikishe basi apate na leseni ya kupata ile leseni ya kufungisha ndoa ya serikali imsaidie sasa kwamba anapotoa kile cheti cha dini atoe na
Kwa hiyo yeye anatakiwa anavyofungisha ndoa kwenye ofisi yake awe na vyeti vya dini, lakini aje RITA kuchukua vyeti kwa hiyo atoe viwili.
hii basi apate leseni, atoe kiwili, atoe kile cha dini yake, atoe na
Aha, atoe na
Mimi
hiki cha
okay.
nataka nijue hapo sasa, mnafanyaje kazi na taasisi za dini ili kuhakikisha makanisani kote, na ukizungumza mfano BAKWATA, wao wana mashehe na wale ambao wanafungisha wale ndoa wote wanakuwa na hizo leseni?
serikali. Tunakuwaga na utaratibu wa kupeana elimu mara kwa mara, na tuna mawasiliano mazuri tu na taasisi zote za dini, na mara kwa mara tunaandaa haya makongamano, tunawashirikisha sana na tunaendelea kuwapa elimu sana.
Tunajua kwamba haiwezi kaenea mara moja, lakini ni kitu cha taratibu. Lakini kwa maeneo makubwa sana sasa hivi wana uelewa huu mkubwa. Lakini tunaendelea kusisitiza tu ili tuendelee sasa, ili kila mmoja aweze kuwa fikia.
Kuna namna watu wanapigwa labda faini ikitokea amekuja mteja alifungishwa ndoa kwa utaratibu fulani, na huyo mtu mmempa leseni, mmempa mafunzo, lakini hakutekeleza hilo. Maana hilo ni agizo la serikali, ndoa lazima itambulike na serikali.
Ndio.
Kuna namna yote mtu anawajibishwa, ikawa mfano
Kwa sasa hakuna nania moja kwa moja, lakini ndio hii tunazidi kutoa elimu kwamba hata wewe unataka kwenda kufunga ndoa, hakikisha basi kwamba umepewa kile cheti cha kidini. Hebu sema bwana, nahitaji na cha serikali. Unajua katika hicho
nikaambiwa unajifanya mjuaji, jiozeshe mwenyewe.
Hoja, kuna kitu kimoja ambacho mimi cha mwisho nilikuwa natamani kusikia pia. Pale ndoa inapokoma wametalikiana, maana tumezungumza hapa na talaka pia mnahusika nazo.
ndio.
Leseni imetoka, ithibati ya kidini huku imetoka, ameambatanisha ndoa yangu mimi na mwa fulani haipo tena.
Ndio.
Mnahusikaje ili kuthibitisha kwamba huyu alikuwa miongoni mwa wale ambao waliolewa, kama ni mmoja wawili, katika hali ya kawaida?
Kwenye upande wa ndoa kuvunjika, hili ni swala la mahakama. Lazima lianzie mahakamani. Kwa hiyo mahakama ikishavunja ile ndoa, ndio hatua ya pili kuja sasa kupata ile hati ya talaka.
Sasa je,
Rita.
Na nyinyi mnatoa pia.
Tunatoa hati ya talaka Rita.
sasa wakili, ndio imetokea tulifunga ndoa, tuna cheti kimoja tu, hatukupata hiki cha serikali. Tumefika mahakama huko hali inakuwaje?
Ukifika mahakamani, cha kwanza tunataka kile cheti cha serikali waone.
Lazima urejee Rita.
Wale warejea kwamba tunataka
Haina
Kwa
kile cheti.
mjadala.
sasa turejee huku tutambulike kama bibi na bwana, alafu ndo tuende kule tuachane.
Ila kuna maana ya pili kwamba hata kama hamna cheti cha ndoa, wanasema kwa mujibu wa sheria, unasema kuna ile presumption of marriage kwamba wanasema ndoa sadikika, kwamba mkishakaa ndani ya miaka miwili katika rufu moja inasadikika kwamba ninyi ni mume, ni miaka miwili, kwamba inaonekana ninyi ni
Aya. Hivi ni miwili, sio siku
Siku ngapi hujaolewa?
60, si siku 60 jamani.
mume na mke. Miaka miwili.
Miaka miwili bwana.
Mnaanza sasa kuwalegezea hawa
Za nini?
Miaka miwili Ruki, hujaolewa bado.
watu. Ilikuwa siku 60 bwana. Mimi sina nikaa naye kwa kweli. Mimi nafuata serikali.
Siku 60 vipi?
Unahesabu tukifika 59 unamtoa
Jamani, ilikuwa si siku 60, si 90.
Hapana, ni miaka miwili, ni miaka miwili,
Wakili unaharibu
miaka
ni miaka
wakili.
miwili.
Anaharibu ndio utaratibu.
miwili, ni miaka miwili.
Wakili watakaa na sisi mwaka na nusu watu wache.
Siku 60 tunachozungumza, huyu anazungumzia siku 60. Unajua kuna ile kitu wanaita separation, na yenyewe nayo inaenda miezi 6. Yaani kwamba ni mtu na mume, lakini mmeona kwamba ndoa ina mushkeli, hamuelewani, wanasema mnaweza mkaseparate ndani ya miezi
Kuna kuachwa na kutengwa. Kutengwa, natengwa.
Siku 90.
6. Miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6.
Miezi 6.
Kwamba sasa ndani ya miezi
Toba.
Nenda kwenu.
6 kwamba sasa basi haiwezekani. Lakini inapofika kwenye swala kwamba tutsadiki kwamba hii ilikuwa ndoa, ni miaka miwili kukaa chini ya elfu moja,
Ruki.
Waziri, pitia hiyo sheria tena.
basi inawezekana.
Ruki.
Kwani hapo unataka nini?
Hapana, wewe huwezi.
Zimefika siku 58.
Anatakaje?
Hapana, kwa kweli mimi simpikii mtu uji, naomba mnisamee. Lakini mimi nasema kwa mantiki hiyo watu wana uchumba sugu jamani. Serikali fanyeni jambo.
Kwa
Mwisho anakufa hata mirathi hajaandika.
Lakini Rita haihusiki
Hapana.
Miaka miwili.
na
Sisi hatuhusiki na hayo.
Sisemi kwa Rita, lakini huyu ni wakili ananielewa pointi yangu hapa. Kuna watu wanakaa tu na watoto wa watu muda mrefu.
Ndio hiyo sasa inafika
sogea tuishi.
Sogea tuishi, serikali ingilie.
kwamba
Sasa sogea tuishi.
ikishafika miaka miwili.
sasa unajua
Miaka miwili mingi hapo kuna binadamu tayari.
Sasa hiyo hiari ni hiari ya mtu, hiari ya mtu.
masuala ya mahusiano huwezi ukaingilia, ni hiari ya mtu.
Sheria, serikali ina sheria na sheria ni misumeno, ila sheria miaka miwili hiyo inabidi iangaliwe jamani.
Ndio hii inasema sasa.
Ili mimi naamini wakifanya
Unataka hiyo mingapi?
Miezi mitatu tu ukikaa na mimi ndani kwako miezi mitatu, Salim, mimi mali yako. Kesi ishe hapo.
sasa
Sasa unaongea kitu kingine.
Nini?
Hapo unahusisha mingine.
Nini? Wanawake naomba mniunge mkono hapa, piteni YouTube, acheni comment kwa Rama B pale, tukubaliane.
Hii ni sheria ya nchi.
yani kwamba miezi mitatu
Miezi mitatu imo.
Eti miezi mitatu ndoa?
uwe mke ndoa.
And
Hamna kitu kama hiyo.
Haiwezi.
I believe Kenya wanafanya hivyo kwa sababu miezi 6 Kenya.
Sasa wao wa Kenya.
Kenya.
Kwani hapo umeambiwaje? Si umeambiwa miezi
Sina hakika katika
Miaka
6 pia?
hilo.
miwili, hapana, miaka miwili, miaka miwili mpaka binadamu yumo mokati.
Miaka miwili Tanzania.
Tushatengeneza binadamu.
Unajua
Si
Tena kama uko
kinachoangaliwa katika dhana,
Sikiliza, sikiliza, sikiliza
faster binadamu wawili.
kuna vitu vya kuviangalia.
Ruki.
Tunapozungumza huyu ni mume na mke, haiangalii tu kwamba mazingira yale mnakaa mnapita pamoja. Ndio maana wanasema ndani ya miaka miwili kwamba hawa watu kila siku tunaona wanatoka hapa, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi hata za safari. Mtu anaweza akapotea mwezi mmoja miwili akarudi, na kwa sababu unaizungumzia kama unarudi hapo hapo.
Lakini unarudi wapi?
Ndio hiyo sasa
ulipotoka.
Si ndio nilikuwa nakusubiri.
ndani ya miaka miwili inatoa ile tafsiri kwamba hapana, hawa ni mke na
Taswira. Hawa ndio.
Wakili, kuna kitu kinaitwa muda hapo.
mume.
Hata kama unasafiri sana, lakini mimi nilikuwa nimekaa na kusubiri urejee.
Ndio.
Muda wangu nani, namna mfumo ukompensate muda wangu.
Sasa ukisafiri miezi miwili.
Kwani ndoa ni kwa sababu tu tuwe tunakaa muda wote jamani?
Miezi mitatu.
Si hata ukisafiri mimi umeniacha nyumbani, ninatizama mali zako,
Unajua kwa nini? Mimi
Ndio maana sasa imewekwa
niko na mtoto wako.
kwa mtazamo wangu mimi miaka miwili imewekwa kwa sababu
miaka 2.
Wewe tena, wewe tena.
ya kustahamiliana.
Kuna
Kuna milima, kuna mabonde. Miezi mitatu unakuwa
Tunastahimiliana.
kustahimiliana kweli.
tapeli tu, umeingia pale kwa sababu na baadaye hutaki kuondoka.
Basi tufanye 6 basi, lakini hili jambo
Unakuwa
Miezi
liwe
Nafikiri hizo
tapeli tu miezi mitatu, miezi mitatu.
mitatu, miezi mitatu Ruki, si umekwenda kuimba ukakaa miezi miwili huko.
yani
Ungerudi unarudi
mimi
nyie
na ndoa.
nadhani
siongeki.
concern yako itasikilizwa kwa sababu unajua kila mtu ana concern.
Yes.
Kwamba labda umeona miaka 2 mingi ni concern.
Grace, ile grace period ni kubwa sana. Hata benki haikufanyii hivyo.
Lakini tunasema wakati mwingine hata mapenzi yananoga baada ya miezi 6.
Huwezi kuishi na mtu
Lakini
basi sio miaka 2 boss.
Miaka miwili mna
Baada ya miezi 6.
wakili,
confirm.
Tufanye basi.
mimi natamani kusikia Rita nao wanahamasisha hawa ambao wanakaa katika kipindi cha miaka miwili isizidi ndani ya miaka miwili warasimishe hiyo ndoa au warasimishe ili, sijui kama
Hiyo nayo pia tunaisisitiza sana.
Kuna mijitu
mnalitolea elimu.
Unajua shida inayojitokeza ni
haitaki kuoa.
Sasa na wewe unafanya nini?
kwamba masuala ya hiari ya watu.
Usiende kwenu
Unajua ndoa ni mkataba kati ya mume na mke. Ni mkataba.
na mke.
Kwa hiyo watu wanakubaliana tutakaa kwa maisha. Japo mengine yanatokea ndio yanapelekea kuvunjika kwa ndoa. Kwa hiyo sasa swala la mkataba ni hiari ya watu hao wawili. Wameamua sasa kukaa labda miaka mmoja, miaka miwili bado wanachunguzana. Unajua kuna wakati mwingine wanachunguzana, wanachunguzana mpaka sasa anataka kuwa. Kuna watu wengine tumeona sisi anafika anakaa mpaka wanazaa na watoto watatu wanne bado
Kwa hiyo ni makubaliano.
Alafu anaenda
wanachunguzana.
Nakubaliana.
kuoa mtu mwingine. Mimi nikija na hiyo kesi Rita.
Mimi
Sasa huyu ambaye tayari ameshakaa zaidi ya miaka 3 4 mpaka mna watoto, ndoa inapovunjika ndio maana kuna zile haki sasa kugawana mali na vitu vingine.
Haya, hemu nisaidie kesi. Mimi nimekaa na mtu tayari miaka 3 sasa, hata tuna watoto wawili, alafu anaamka tu asubuhi anataka kuoa mtu mwingine tena, mimi sifai.
Ndio.
Hiyo kesi mnaifanyaje?
Hauja
Unadai haki yako sasa, unaenda kudai haki yako.
Kwa hapo Rita nikija mnanielewa.
Asitakupa ushauri katika swala kama hilo.
takupush.
Kudadeki, mnanishauri. Wanawake turudi kwenye kikao.
Mimi namfahamu mtu ambaye tuliwahi kufanya naye kazi nje ya nchi. Alikuwa amekaa na huyo partner wake kwa miaka 18
Bila ndoa.
bila ndoa.
bila ndoa na wamezaa watoto watatu nafikiri. Na nilipomuuliza kwa nini, akasema bana, unajua tatizo lililopo, mkishaoana matatizo ndio yanaanza. Kwa hiyo sisi hapa tulivyo tuko comfortable na wala hatufikiri ndoa.
Hiyo kweli unayozungumza Salim, na mimi pia nimeshaishuhudia mimi. Na watu wameshakaa zaidi ya miaka 9 pamoja. Yaani wamekaa pamoja vizuri na wana watoto watatu. Lakini walivyofunga tu ndoa, unajua haikuzidi hata miezi 4 hiyo ndoa ikavunjika. Sasa najiuliza ilikuwa yani kama inasubiri ndoa ifunge
Yeah.
Wanasema hivi, mimi nitaka niulize, yawezekana hili ndio sababu.
ili ivunjwe. Ni changamoto.
Kuna misingi ile ya haki za ndoa au haki ya ndoa ambazo hizo haki ni kwa mwanamke na haki kwa mwanamume.
Ndio. Na kwa mwanaume sawa sawa.
Sijui zile ambazo ndio zilikuwa zinakiza baada ya kukosekana baadhi ya mambo ikaonekana kama ukandamizaji ndio unasababisha mnazungumza na mnasimamiaje swala la haki.
Na ndio maana hata ilipokuja hii kusema ile dhana ya ndoa kwamba kusudio la ndoa, ile presumption of marriage ikawekwa miaka ile 2, kwamba huyu mtu amekaa na huyu mtu hawajafunga ndoa, lakini wamekaa ndani ya miaka 2. Huyu mtu ambaye amebaki nyumbani ameshughulika kwa namna nyingine kusaidia kile ambacho kimeweza kupatikana. Na ndio maana huyu mtu anapoamua baada ya miaka 2 kwamba anaenda kwingine, anasema tuvunje ndoa. Inasadikika kwamba hii ilikuwa ni ndoa kwa sababu ameshakaa chini ya miaka 2.
Serikali inatambua.
Kwa hiyo kama ameshakaa miaka 2 basi ana haki ya kurithi ile mali mlizochuma pamoja katika kipindi hichi miaka 2.
Kwa hiyo ikitokea tumekaa miaka 3 akaamua kwenda kuoa mke mwingine alafu pa akasepa.
Mbona unazungumzia kuoa tu?
Subiri, wait a minute.
Ruki kaachwa.
Wakili, hebu nisaidie. Nimekaa na mtu lese miaka 3 4, si ndio?
Ndio, ndio.
Bila ndoa tumezaa watoto, alafu ndo yeye kaamua sasa kwenda kuoa, kaoa maybe ndani ya miezi kadhaa kafariki. Sheria ya zile mali inakaa kwa upande wa nani? Yule mke aliyeolewa juzi kati au huyu ambaye amekaa naye kwa miaka kadhaa na ana watoto naye?
Sasa nikupe tu uhalisia wa jambo. Nyaraka ndio zinazothibitisha, kwa maana ya kwamba mwenye cheti cha ndoa anasadikiwa kwamba ndio mke
Jibu hilo.
Hata
Halali.
ndoa.
kama amekuta hizo mali.
Oho.
Hizo mali ndio maana sasa kipindi hichi huyu anapotaka kuondoka kwenda, umeshakaa zaidi ya miaka 2, ndoa ukiamua kuivunja hapa ndio utaweza kufaidika na mali za tulizochuma pamoja.
Oho. Una ithibati.
Tunasema mali za ndoa tulizochuma pamoja.
Kifupi mimi nimwambie, Sogea Tuishi haina ithibati.
Hem, subiri kwanza. Hizi situation zipo.
Hapana, amesha kujibu.
Umesema ina ithibati, lakini serikali imeweka kipindi cha miaka 2.
Sogea Tuishi haina ithibati. Huyu aliyemuoa ndo ametambulika Rita na namna.
Ndio.
Unapoishi na mtu miaka 2, si ndio?
Ndio. Ndio.
Serikali ina consider hiyo ni ndoa, si ndio?
Ni ndoa. Ndio, presumption of marriage.
Sasa huyu bwana tumeishi miaka 3 4, alafu yeye sasa kaamua kwenda kuoa.
Ndio. Ndio.
Akaoa kwa cheti kabisa.
Hiyo ndoa hiyo ndoa sasa ni mpya.
Kwa hiyo mpaka taratibu zinaendelea, wewe huku hujui.
Huyu
Hujawahi kuyaona hayo?
Ndio imekula kwako hiyo.
Umekaa ndani umeachiwa na pocket money, mtu kaenda kuoa.
Yaani hapo nikwambie tu wazi kwamba watakaofaidika ni watoto kama wapo.
Wanawake wote tutakosa.
Wa yule mke aliyeolewa kule ana cheti cha ndoa atasadika kama ni mke wa ndoa.
Sasa wakili, vipi kuhusu mali ambazo, yani mwanamke anachumaje mali ambazo amezikuta tu? Hakuna sheria inalinda hicho kwamba mimi leo nimeolewa nimemkuta labda Bwana Ramabia na mali zake za kutosha, alafu ndani ya muda mfupi amefariki, labda mwezi, miezi miwili mitatu, mimi zile mali nimezikuta, hatuna kitu tumekichuma kwa muda huo, na kuaje na haki na hizo mali?
Ndio. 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 Haki unayo, uhalali.
Kigezo hapo ni uhalali.
Uhalali wako kuwa mke kwa vyeti tayari kunakupa uhalali.
Uhalali huna. Huna.
Coach, huoni kwamba sasa watakufa sana hawa watu?
Roho unazunguka. Huna uhalali.
Yaani ndio maana kwamba mnapokuwa mmechuma mali pamoja na mwanaume lakini hamjafunga ndoa, lazima mjiongeze akili, weka kama ni majina mawili katika hizo mali zenu ili ionekane na wewe upo.
Ndio hoja ya msingi. Shida.
Kwa hiyo hata
Halitaki sasa bwana hilo bishi.
Ndio huna uhalali.
sasa ndio ikifika kama kuvunja ndoa ndani ya miaka miwili unaweza ukaenda kudai ikavunja.
Hapo tunavunja ndoa gani na hatukuwa nayo?
Ndio presumption of marriage. Yaani ukienda mahakamani kudai, ukienda kudai
Kwa nakuja Rita, hapo naweza kuja Rita nikasemea kwamba nimekuwa nikiishi.
kwamba bwana mimi nimeishi na huyu mtu akiwa hai, lakini sio baada ya kufariki, akiwa hai kwamba nimeishi
Aha, oi.
Ruki.
na huyu mtu.
Kwa hiyo Baba Junior akibadilika tu tabia na wai Rita.
Baba Junior kwanza mwambie hakuna ndoa za miezi 6.
Wala kuna za miezi mitatu.
Advocate, tunakushukuru sana. Asante sana kwa kuja na umetupa elimu kubwa sana na
Nashukuru sana.
Sana.
watu wengi.
Nashukuru sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.